Kwenye plan zile program zote ambazo amekuwa akizitumia wakati wa kuiandaa timu ilipokuwa camp kule Egypt zilikuwa zinaendana na falsafa ambayo yeye anaiamini. Kwa hiyo kutokuwepo kwake it's obvious, lazima kunakuwa na madhara, lakini ndo kama hivyo, siku zote kwenye uongozi wa timu huwa lazima kuwe na plan B. Ni panapotokea tukio kama hili, lazima kuwe na plan B, kwa maana ya kutafuta ndio kocha mwingine, lakini kile ambacho alikuwa amekiacha wale labda wasaidizi wake ambao wamekuwa wakishirikiana nao yani kuhusika kwenye kushirikiana na whoever kocha atakayekuja, na kama atapatikana kocha ambaye atakuwa na falsafa inayoendana na yeye Fadlu, huwa inakuwa ni rahisi kuitekeleza. Lakini changamoto ni kweli ni changamoto kuondoka kocha wakati msimu ndio umeanza.
Na kwa hiyo plan B, kwa maana makocha ambao wanaweza wakafanya replacement pale katika kikosi cha Simba, kwa maoni yako yupi atakuwa ni bora zaidi, makocha ambao wapo katika ligi hii ya Tanzania ama wengine ambao wako nje ya ligi ya Tanzania?
Hapana, kocha mwenye experience ya mechi za kimataifa, kwa sababu mwenye experience ya mechi za kimataifa ni rahisi kuweza kujifunza hizi za ndani, kwa sababu ya ndani competition sio kubwa sana, lakini kwenye international competition ndio kubwa na ndio malengo ambayo wanayo Simba. Kwa hiyo lazima kipaumbele ni yule ambaye ana experience na mechi za kimataifa. Kwa hiyo najua kwa uongozi wa Simba, kwa uzoefu walionao kwenye kushiriki michuano ya kimataifa na network walionayo, ni lazima watapata yule ambaye ndio ina cost implication, lakini ni lazima kwa sababu kumpata kocha, kumnunua kocha sasa hivi ambaye labda kutoka klabu fulani, lazima uingie, lazima ina gharama pia. Hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki.
Kuna funzo lolote ambalo Fadlu Davids analiacha katika soka la Tanzania?
Of course misimamo yake, kuna baadhi ya vitu ndio, kuna vitu vinazungumzwa kwenye mitandao, lakini misimamo kama kocha na CV aliyokuwa nayo, lakini pia sasa hivi kama kuna timu hizo zilizokuwa zinamhitaji, unaona kabisa kuna kitu ambacho anacho. Ni kweli kwa klabu ambayo kwenda kufika kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweka rekodi.
Haya ni Ally Mayay Tembele, huyo mdau wa michezo hapa nchini, aliwahi kuhudumu katika nafasi ya kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo na nafasi mbalimbali ukiachana na ile ya uchezaji, lakini pia aliweza kuchukua fomu ya kugombea urais katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Ameweza kutoa maoni yake kwa kile ambacho kipo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hali ambayo wanaipitia hivi sasa. Wakanda Eben sambamba na Imani, tumemsikia Ally Mayay akiweza kuzungumza na kusema kwa maana Simba ama uongozi wowote wa timu unatakiwa uwe na plan B kama plan A ikifeli, kwa sababu Fadlu ameondoka yeye mwenyewe. Kuna wakati mtu anakuwa hafanyi vizuri, kwa hiyo klabu inaweza kumfukuza, kwa maana baada ya plan A kuwe na plan B. Na pia amesema kwa maana makocha ambao wanatakiwa kwenda katika kikosi cha Simba ni wale ambao wana uzoefu wa kimataifa, kwa sababu hivi sasa target za Simba ni kimataifa. Tunaungana naye kwa maana Simba wanahitaji zaidi mafanikio kimataifa kuliko hapa ndani.
Yeah, unajua kwa bahati mbaya sana kimataifa hauendi kama viti maalum. Yaani ili ufike kimataifa ni lazima kuna mchakato upitie hapa nyuma.
Ndio.
Na mchakato huu ni kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. At least shika nafasi ya pili kwa ajili ya Champions League, either uwe bingwa ama nafasi ya pili kwa ajili ya Champions League, ama ushike nafasi ya tatu na ya nne kwa ajili ya Confederations, ama uwe bingwa wa kombe la shirikisho nikimaanisha CRDB Federation Cup. Sasa kwa mtazamo ulivyo ama kwa uhalisia ulivyo, Simba kwenye hizi hatua za kuqualify kimataifa hapa ligi ya ndani, hizi anaweza akazifanya ama anaweza akazifikia hata akiwa na msimu mbaya. Yaani akiwa tu na msimu fulani very average, Simba kimataifa ataenda. Kwamba awe ana msimu ambao hawi bingwa, awe ana msimu ambao habebi CRDB Federation, huyu bado ana qualify kwenda kucheza kimataifa kwa sababu ya standard ambayo ameiset, akiwaacha wapinzani wengine zaidi ya 12 kwenye ligi yetu, nikitoa wale wanne ambao huwa wanaenda naye kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza kumseka Ndali Mayai kwamba kuna namna ambavyo Simba anaanza sasa kuyawaza mafanikio ya nje kwa ukubwa, na yawezekana hii pia ikawa ni changamoto, lakini pia ikawa ndio msingi imara wa kutengeneza timu, as long as viongozi wako watajua namna ya kuendana navyo vyote vika exist kwa wakati mmoja. Kwa nini nasema ni changamoto? Kuna muda projection ya timu ya Simba ilikuwa kufanya vyema zaidi kimataifa, wakasahau kwamba ndani ya ligi kuna watu ambao wanajipanga vizuri kumthibiti. Ndio maana katika miaka yote hii minne ambayo Young Africans anakuwa bingwa, Simba hiyo unamkuta hatua za robo finali kimataifa, Lakini unamkuta pia kwenye hatua, kwa mfano msimu uliopita alifika mpaka fainali kwenye michuano ya kimataifa, kwamba aliwekeza nguvu kubwa zaidi nje, akasahau kwamba ligi ya ndani kuna mtu ambaye naye anajipanga vizuri, ameelevate daraja lake. Kuna sehemu ambayo anamchallenge Simba, lakini pia kuna namna ambavyo ameshalivuka lile daraja la Simba katika namna ya kuiendea michezo ya ndani ya ligi. Ligi za Afrika kwa namna zilivyo, ligi haichezwi tu kwenye zile dakika 90 pale unaenda unavaa jezi, wachezaji wanapiga pasi, wanafunga magoli, wanaondoka. Kuna namna ya kuendea kila mchezo day in day out, kuna namna unatakiwa kuiendea hii michezo. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya Simba ambayo waliitengeneza kwenye michuano ya nje. Kuna sehemu kwenye ligi ya ndani ambapo wakawa wana ignore ama waliamini wanaishi kwa kivuli cha mafanikio ile miaka yao minne iliyopita. Yanga aka take over, akaliacha daraja la Simba, halafu akaendelea kushikilia pale pale. Leo tunaenda mwaka wa 5, bado tunarudi na kauli moja tu kwamba Yanga bado ana asilimia nyingi za kuwa bingwa msimu huu kuliko timu nyingine yoyote pale ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kusema kwamba mnyama leo hii ana focus na mataji ya nje, unaweza ukamwelewa huyu mtu, kwa sababu hawa watu kwenye michuano ya nje miaka hii mitano iliyopita wanafanya vizuri. Robo finali, amefika mpaka hatua ya finali bila kujalisha michuano.
Wakanda, unahisi mafanikio ya kimataifa pekee yanatosha kwa kikosi cha Simba? Kwa sababu last season tunazungumza Simba ambayo imetoka patupu, lakini imecheza fainali ya CAF Confederation Cup, ila mashabiki huko nje kwa upande wao hawana kitu cha kujivunia zaidi. Na msimu huu waendelee ku concentrate katika ligi ya nje, kwa maana ligi ya mabingwa, bila kuweza kuweka nguvu hapa kurejesha makombe katika michuano ya ndani.
Na ndio maana kauli yangu ya kwanza kabisa nisema kimataifa huendi kama viti maalum. Kimataifa unaenda kwa kupambana. Sasa yes, nasema sasa katika mapambano hayo ya kwenda kimataifa kuna namna ambayo niligusia hapo awali kwamba Simba yeye ana garantia ya kuqualify.
Tayari wako kimataifa msimu huu.
Yaani afanye vizuri kwenye msimu, asifanye vizuri, garantia ya kuqualify anayo. Sasa hiyo challenge ya yeye kuqualify kimataifa ameshai settle. Challenge iliyobaki kwa Simba hivi sasa sio tena kufocus tu na kuqualify kimataifa, bali inatakiwa irudi kurejesha heshima ya Simba kwenye ligi ya ndani, kwa sababu huku ambako kuna kutengenezea mazingira wewe kutofuzu kimataifa kwa viti maalum, huku Simba kuna namna amepaacha, kuna namna amepasahau. Kwa sababu leo tutakaa hapa Wastara, tutakubaliana kwamba hakuna timu sasa hivi Tanzania bara ina uwezo wa kumwambia Young Africans nataka hilo taji kwenye mkono wako. Mtu ambaye tulikuwa tunaamini ndo second best ni Simba, lakini leo tunazungumza na mechi ya 6 mfululizo anafungwa. Tunaye mseka na hapo labda Azam mwingine anaweza akafollow baada ya Simba. Huyu Azam kuna muda yeye kwenye title race huwa anaondoka mapema sana, mechi 10 kabla hata ligi kuisha Azam tayari amcount kama bingwa. Kuna mwangalia Singida anayekuja na kukata naye hakugarantii kabisa kwamba anaweza akawa challenge ya Young Africans kwenye michuano ya ndani. Kwa sasa kama Yanga hana challenge kwenye michuano ya ndani, it means kuna mtu ambaye tunataka mchallenge Yanga hafanyi kazi yake ipasavyo. Na huyu mtu si mwingine ni Simba, kwa sababu mwisho wa siku huku kimataifa kubeba kombe ni ngumu. Sehemu ambayo unaweza ukabeba kombe ya kwanza ni hapa kwenye ligi ya ndani. Na katika kipindi hiki ambacho tunasema Simba habebi mataji, na nikitumia reference kwa mifano, misimu mitano mpaka leo, mpaka msimu huu, Young Africans amebeba ngao za jamii mara 4. Katika ngao za jamii 4 ambazo Young Africans amebeba katika hii misimu mitano, mara 3 ameibeba mbele ya Simba, mara moja amebeba mbele ya Azam. It means Simba katika safari yake ya kuanza kupambania mataji, kuna sehemu ambayo ameshindwa kutengeneza timu inayoweza kumfunga Yanga ili aweze kumpokonya Young Africans taji mkononi mwake. Msimu uliopita, kwenye msimu ambao mechi ligi iliamuliwa kwa mchezo wa mwisho ambao uliwakutanisha wao wenyewe Simba dhidi ya Yanga, Yanga anakuwa bingwa wa ligi kwa sababu tu Simba alishindwa kumfunga Young Africans in relation to hakuwa na uwezo wa kubato kwenye zile dakika 90 dhidi ya Young Africans. Lakini huyu mtu tunayemzungumza hapa alishindwa kumfunga Young Africans, alifika fainali ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ambayo iliwekezwa nje, wakasahau kuwekeza nguvu hiyo hiyo kwenye michuano ya ndani. Young Africans akalivuka lile daraja lao. Sasa anakuja kocha mwingine. Kama falsafa itaendelea kubaki ile ile kwamba kocha unakuja tuanze kutarget kwanza kufanya vizuri kimataifa, kwa daraja aliloliweka Simba sasa hivi kwenye michuano ya nje, si ajabu hata huyu kocha mpya atakayekuja akakumbukwa kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini sasa ligi ya ndani, kama tutaendelea na reli hii Naweza tukashuhudia tena Simba na fall behind Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi tahadhari ambayo naweza nikaiweka sasa hivi, yawezekana ni project ambayo inaanza upya in terms of anayekuja anakuja na maono mengine mapya, sababu jina linalotajwa, kwa mfano jina linalotajwa sasa hivi labda Miguel Gamondi, ambaye naweza nikaweka asilimia 50 kwa 50 kwa kumpata Gamondi wa Singida Black Stars.
Gamondi wa Singida Black Stars.
Ndio jina ambalo ni maarufu kwenye corridor za Simba, ambayo nimeweka asilimia 50 kwa 50, sijathibitisha kwamba ndiye atakaye kuwa kocha wa Simba. Ukiangalia in terms of muundo wa kiuchezaji wa Gamondi na Fadlu ni tofauti. Mimi Gamondi anakuja kuanza upya. Simba kwa bahati mbaya hana hata msingi wa timu. Yaani kusema kwamba huu ndio msingi wa Simba, kwamba ujenzi wa timu mpya inaanzia hapa, haupo. Kwa sababu kocha anayekuja atakuja na kuimplement kitu kipi ambacho anaanza na wachezaji wengine, aidha tunaweza tukashuhudia hata mfumuko wa kikosi cha kwanza kikabadilika. Kwa hiyo kocha anayekuja anakuja na idea mpya. Itatumia muda gani hii idea mpya kumachua kutengeneza timu ya ushindani? We never know, msimu mmoja, miwili ama mmoja na nusu. Huo muda ambao unatengeneza tayari mwenzio anaiwahi safari yake.